Amani ya Mungu iwe nasi. Naam, kwa majina naitwa Yusufa Habyarimana. Vile vile natoa shukurani sana kwa Association ASOV. Jinsi ilitusaidia kwa kujifunza kazi ya sudire. Kwa siku ya leo kuja kunitembelea katika hii chantier, nashukuru sana. Naam, nashukuru kabisa. Kazi ya sudire naipenda sana kwa gisi mlivyonifundisha. Nashukuru sana, natoa shukurani sana kwa gisi mnavyoona natumika kazi ya sudire. Na vitu vyenyewe vinatumika ni kwa ajili yenu mwewe mlivyotufundisha. Kama vile vile na wengine gisi walivyo tulijifundisha pamoja wako pangine, mimi niko hapa kwenye hii, yani ni kama vile mwenye hii chantier alinichagua kwa nimtumike kazi yake. Na vile vile nilikuwa naomba na mimi ni awani ya pili na awani ya tatu muwasaidie wawe na wenyewe wajifunze kazi ya sudire. Kazi ya sudire ni nzuri sana kwa sisi tunayojifundisha. Kazi hii kazi ya mikono ni nzuri sana na inasaidia sana sisi wa vijana, hasa kwa watu wakubwa waliokuwa na familia. Na nilikuwa naomba katika jinsi mlivyotushika mkono sisi na wengine awaini aine muwashike mkono muwakokote katika kazi ya sudire, muwafunze, itakuwa vyema zaidi na mtakuwa mmewasaidia sana, sababu ni kazi nzuri sana inavyotusaidia sisi wa vijana na watu wenye wako na familia. Tunashukuru sana. Na kwa kazi kama vile nilivyowaonyesha, hivi yote hizo kazi zote milango mnayoona hapo ni mimi ndio nimetengeneza. Kule kote nimewaonyesha ni mimi ndio nimevyotengeneza. Nilikuwa napenda kama wagisi tulijifundisha tuko na wenzangu nilikuwa napenda tutumike nao, lakini na wenyewe wenda wanaweza kuwa huko kwenye wengine mashantie huko wanatumika kama vile gisi mimi natumika hapa. Hii mwenye naye alivyoipenda alipenda ni mimi nitumike hivi vitu hapa, na nilikuwa napendelea mama Jane kama vile gisi tushika mkono ukatufunza hii kazi ya sudire. Nilikuwa napenda na grupe lingine la ine likitakapokuja ulishike mkono ulifunze kazi ya sudire. Nilikuwa ni vizuri zaidi sana mama Jane kufanya hivyo kama unavyofanya juu ukishafanya hivyo na Mungu anatia baraka ndani, inakuwa inatusaidia sisi wa vijana. Nilikuwa napenda na wao wengine wa epoke ya ine itakavyokuja, na ndugu yangu pia vile vile nitamshauri aje kujifunza kazi ya sudire. Na wengine msikosi kukamata wa vijana walivyo hawana kazi mtaani waje kujifunza kazi ya sudire ili wajue, wajisaidie, wasaidie familia. Vile wanachojifunza kutumika kazi ya sudire ndio vile vile wanasaidia na ndugu zao, familia zao hivyo. Na tunashukuru sana, tunashukuru kabisa kutufunza kazi ya sudire, tunashukuru. Kama vile vile gisi mnavyoniona hapa, hii kazi ndio inafanya mimi ninapoishi, napata hela ya kulipa nyumba, napata hela ya kula. Na vile vile kuna baadhi ya watu wanaweza kuja hawana kazi, wakiniomba hela ya kula nawapa. Hiyo yote ni shukurani natoa kwenu na kuhusu kutusaidia katika kujifunza kazi ya sudire. Sisi mtusaidie sana ASOV, mtusaidie sana, mtusaidie, mtuletee mtokotee wa vijana walioshindwa kujifunza kazi ya sudire, muwapatie idea ya kujifunza kazi ya sudire. Tusaidie sana. Vile vile sisi mlitushika mkono mkatutia nguvu ya kujifunza kazi ya sudire. Katika awani ya kwanza mlivyowasaidia na awani ya pili na ya tatu, tulikuwa tunaomba na awani ya nne muwasaidie vile vile na wenyewe muwashike mkono waanze kama vile gisi tulivyoanza mwanzo sisi, mkatuonyesha kazi ya sudire, basi na sisi tunaomba muwashike mkono wao, muwasaidie tuone kama na wenyewe wanaweza wakaendelea katika maisha yao.
Oneni leo hii mtoto wa ASOV anatafutwa katika chantier kama hii hapa, anatumika milango karibuni hata 30. Ni vizuri sana, tunashukuru sana kweli kunifunza kazi ya sudire. Nashukuru kabisa. Mtoto wa ASOV anajifunza kazi ya sudire kweli. Hiyo association ya kwanza inamfunza mtoto kazi, inamfuatilia ajue ana afya gani katika huyo muda mwenye anafanyia kazi, anatizama na avantage ya kazi anayofanya inafikia wapi. Shukrani sana tunaomba kwa wazazi wetu wa ASOV, tunaomba kabisa na wengine muwasaidie wawe kama sisi. Asanteni sana ASOV kwa kunitembelea, kwa kunijulia hali hapa katika kunitembelea kwa hii chantier, na nashukuru sana kabisa, sina cha kuongeza. Paul, tembelea na wengine.